Itakayemwangukia asiniambie sijajiandaa. Linus, panda hapa haraka. Akimaliza Linus anakuja Ezekiel. Akimaliza Ezekiel anakuja Mnoma. Akimaliza Mnoma anakuja Tadeo. Akimaliza Tadeo anakuja Daudi. Akimaliza Daudi anakuja Dickson. Wangapi hao? Wangapi? Mtajua wenyewe, mshamaliza.
Haleluya. Napenda usikie kelele za shangwe katika nyumba ya Bwana. Leo utapona jeraha la moyo. Ni nani tangu kuzaliwa hajawahi kuumia moyo wake? Nyosha mkono. Ambaye tangu kuzaliwa kwake hajawahi kuumia moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila binadamu amewahi kuumia moyo. Amen. Pole Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza habari ya kuwatangazia mateka uhuru wao. Anazungumzia habari ya watu waliovunjika moyo. Nini maana ya moyo uliovunjika? Ni moyo uliojeruhiwa kutokana na mateso, shida, dhiki na matatizo anayokutana nayo ya kibinadamu akiwa hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Aidha katika ndoa au kiafya, aidha ameondokewa na mwenzi wake, moyo wake umejeruhiwa, ameumia kwa sababu kuna matatizo yameumiza moyo wake, na hakuna daktari duniani anayeweza kuponya moyo wako au aweze kuganga jeraha la moyo wako isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Hakuna daktari duniani wala daktari bingwa mwenye uwezo wa kuponya jeraha la moyo wako isipokuwa Yesu Kristo, na yuko tayari kuganga moyo wako leo. Amen, haleluya. Kwa nini nazungumza hili? Nimefanya tafiti hata na wachungaji wana jeraha la moyo. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hata wachungaji wana jeraha la moyo? Unakuta mchungaji umemwombea mshirika, amepona, amefunguliwa, amekuacha. Unabaki unaumia, jamani, nilikuwa namwombea, amefunguliwa, lakini amenikimbia. Moyo umeumia. Leo tutapona kwa jina la Yesu. Leo tutapona kwa jina la Yesu. Leo tutapona kwa jina la Yesu. Wako watu uliowasaidia leo wanakutukana, moyo umeumia. Wako watu uliowapokea ukawasaidia. Mfano sisi watumishi, unapokea mgonjwa hawezi kutembea, unamwombea na kutapikia, unapangusa, unafuta, kesho anakutukana, unapata jeraha la moyo. Leo tutapona kwa jina la Yesu. Mwambie Jehova, tunataka kupona leo. Wangapi wanataka wapone jeraha la moyo? Pokea uzima kwa jina la Yesu. Roho Bwana anze kuganga jeraha la moyo wako, iliyoumiza moyo wako. Wakati mwingine umekata tamaa ya kuendelea na wokovu kwa sababu ya mpendwa mwenzako. Umekata tamaa ya kuendelea na wokovu kwa sababu ya leo unakutana nayo kwenye ibada, unakutana nayo kwenye uimbaji, kwenye kwaya, mwimbaji mwenzako ameumiza moyo, moyo wako umejeruhika, umekata tamaa kuendelea na ibada, unaisha nje, unasema leo narudi nyumbani, sitaki na ibada, kwa sababu moyo umevunjika, kwa sababu moyo umeumia. Leo Kristo anaganga moyo wako, sema amen. Amen, haleluya. Yeremia 17 mstari wa 9.
Yeremia 17 mstari wa 9. Moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Ndani ya moyo kuna ugonjwa wa kufisha. Sasa nisikilize, chanzo cha ugonjwa wa moyo ni hiki hapa. Hakuna binadamu aliyeumbiwa kubeba matatizo ndani ya moyo, haipo. Na hakuna binadamu anayesema mimi nina uwezo wa kubeba matatizo kwenye moyo wangu, hayupo. Kila binadamu anapenda aishi kwa furaha na amani. Amen. Sasa pale inapotokea moyo ukabeba jambo zito linalozidi uwezo wa moyo wako, tayari ni jeraha. Wangapi wameachwa na wenzi wao, wamekimbia, wametelekezwa? Kina mama, kina dada, nyosha mikono. Walioachwa wakikimbia na waume zao, ndani ya mioyo yao wana jeraha. Anasema nilikuwa nampenda, lakini amenikimbia, ameniacha. Ndani ya moyo kuna nini? Kuna jeraha. Ndani ya moyo kuna ugonjwa. Wakati mwingine anakata tamaa ya kuendelea, anasema pengine wanaume wote wako kama yule wa kwanza, hata kuolewa sitamani tena kuolewa, bora nikae hivi hivi. Ni kwa sababu ndani ya moyo kuna jeraha. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kukosa kile ambacho ulikitarajia kwa muda mrefu. Wakati mwingine umeomba, nataka Mungu nisaidie mwaka huu nipate na mimi mtoto. Mwaka unaisha hujapata. Unasema sasa kama ni hivi, hakuna thamani ya kuendelea kuabudu, hakuna sababu ya kuendelea kuomba, wacha niache na ibada na kanisa niache. Umekata tamaa kwa sababu ya jeraha la moyo. Kile ulichokitarajia kikikosekana au kikichelewa, unakata tamaa kuendelea na wokovu. Lakini leo nataka nikwambie, yupo Yesu atakayeganga moyo wako leo. Yupo Yesu atakayeganga moyo wako leo. Jeraha la moyo wako leo, uchungu ulio ndani ya moyo wako leo uondoke, maana moyo umeujaza mateso, matatizo, kinyume na matarajio ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wa saizi ya ngumi yako ndio ukubwa wa moyo wako. Sasa fikiria hao watu wote waliokuumiza wako ndani ya huo moyo, lazima uugue. Amen. Sasa leo dawa ya kwanza, wasamehe wale wote ambao umewajaza ndani ya moyo kwa sababu ya matukio waliokutendea au waliokufanyia, wasamehe. Amen. Wasamehe wale wote waliokutenda, waliokuumiza, hata kama ni washirika wamekuumiza wewe mchungaji, wasamehe. Songa mbele ili huduma ianze upya tena. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Hata kama ni mwenzi wako alikukosea, msamehe, songa mbele. Amen. Na kama ulikuwa hauna roho kusamehe, kuanzia leo pokea roho kusamehe waliokosea. Biblia inasema msiposamehe na nyinyi Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Amen, haleluya. Kwa lazima usamehe kwanza wale waliokukosea ili na wewe usamehewe. Amen, haleluya. Mwambie jirani yako, umetambua jeraha la moyo? Leo uko tayari kupona? Leo uko tayari kupona? Leo uko tayari kupona? Hey, mchungaji na mchungaji kuna mgongano. Sasa msamehe mchungaji mwenzako ili huduma yako ianze moja, usimame. Maana tayari ndani ya moyo wako kuna jeraha. Kila ukimwona moyo unauma, bora hata angeacha kuwa mchungaji, maana alishanitenda, alishaniumiza. Kwa nini kutumikia wewe? Sio mtumikie Kristo. Msamehe uanze upya leo. Wote ni wa Kristo. Hatuna sababu ya kuumana, hatuna sababu ya kuangaliana. Tunatakiwa tusonge mbele, tutane moyo na kwenda mbele. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Jambo la pili, omba msamaha juu ya wale uliowakosea ukawaumiza, ukasababisha jeraha ndani ya mioyo yao. Amen. Omba msamaha juu ya wale wote ambao uliwasababishia jeraha la moyo.
Jeraha ndani ya mioyo yao, wameumia kwa ajili yako, umewaumiza, umewatenda, wanasononeka, mioyo yao imekata tamaa kuendelea kwa sababu yako. Iwe ni kwenye kwaya, iwe ni kanisani, kwenye kundi la kina mama, sifa na kuabudu, nasema yani yule Yesu huyu jamani, moyo umeumia, tena mwenzako amekuumiza, na waza itakuwaje? Tunaabudu pamoja, tunaimba pamoja, mimi kuimba naacha. Jeraha la moyo, sema jeraha la moyo. Kuanzia sasa wasamehe wote, na wewe omba msamaha kwa wale uliowakwaza, uliowaumiza, ili kanisa likue, ili kanisa lisonge mbele. Tunahitaji kuachiana. Mwache mwenzako, songa mbele, usimbebe ndani ya moyo wako. Amen, haleluya. Usimbebe ndani. Kama mlikosana kwenye kwaya, kwenye uimbaji, kwenye huduma, leo ni kuanza. Leo tuanze. Leo tuanze. Tuanze upya. Kanisa la Mungu lianze upya. Amen. Amen. Pokea nguvu ya kusamehe kuanzia leo. Pokea nguvu ya kusamehe. Pokea nguvu ya kusamehe. Pokea uzima. Pokea uzima ndani ya moyo wako. Roho ya uchungu ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom kongamano. Kiukweli sikuwa na maandalizi, lakini kamanda hafundishwi kupiga vichwa. Lazima nipige kichwa pepo, lazima adondoke. Lazima nipige kichwa wachawi, lazima wadondoke. Sikiliza, ujumbe unasema usikubali kukwamishwa, Mungu ana majibu. Usikubali kukwamishwa, Mungu ana majibu. Tutajifunza kwa wale ambao walikuwa wanapigwa mkwala kwenye Biblia wakati Yesu mwenyewe anataka awaponye. Majamaa wanasema leo sio siku ya kujitwika godoro. Kumbe hata wewe mtu asikudanganye kwamba leo sio siku ya kujitwika godoro uende ukiwa mzima. Tutajifunza kwa watu wawili. Mwingine alikuwa na muda wa miaka 38 akiwa ni mgonjwa hawezi, ni kiziwi mwingine. Eti aliposikia Yesu anapita, mwingine anamwambia nyamaza kimya. Kumbe kuna kurudishana nyuma. Eti unajua kabisa Elbeseli nyumba ya Mungu ndio kuna kupona. Madhabahu ya urejesho na ukombozi ndio kuna kupona, lakini mtu anakuambia kule ni Freemason. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako, kuna kucheleweshana. Nitalikatakata somo langu, lakini nipende kuambia Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 17, na utarudi utasoma Marko 10:46 hadi 52. Wale ni watu ambao walikuwa wanakwamishwa. Haleluya. Mimi nitaanzia mstari wa 6. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Kumbe kuna kutaka kuwa mzima. Unaweza ukamsaidia adui akakuchomoa ukaenda kulima majaruba yake, huku akajua tuna msiba, kumbe umeenda kupalilia miwa yake. Jamaa, unataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima kongamano? Wewe uliyekuja hapa unataka kuwa mzima?
Nipende kukuambia muamini Mungu kuwa ni wa kwanza na ni wa mwisho, na ndiyo mwenye hukumu ya kwanza na hakuna wa kuibadilisha. Ukitaka kuwa mzima ni lazima utoke ukiwa mzima leo, lakini ni lazima ujue Mungu anaweza kukuponya na hakuna wa kuzuia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukisikia Yesu alikuwa anamuuliza huyo mgonjwa, wataka kuwa mzima? Na mimi nakuuliza, wataka kuwa mzima? Kongamano. Ukijua Yesu anaponya, nakwambia ugonjwa, ibada inaenda kuisha, maumivu yameshanyamaza kimya. Hakuna mwingine. Tulikuwa hatujui tu zamani. Mimi nilipojua tu nikasema chuma hunoa chuma, ila watu wakawa wananiangalia wakawa wanashangaa. Na wengine wanajuaga tunataka tubadilishe, tuchukue redio na kanisa. Sio hivyo. Ukizaliwa kwenye nyumba ya mkulima, mfanyabiashara, unaona magunia ya mchele, ya maharage, ya mahindi. We kazi yako si kupiga mswaki, unajitesaje sasa? Hivi unafikiri umezaliwa pabaya unaweza ukapendeza hivi? Unaona maparage mawili tu hapo utakumbuka hata kuchomekea. Maparage mawili hayawezekani hata kuyachemsha. Hapa ni kula na kushiba. Ndio maana tu ukiingia kwenye ni kuchukua sahani na kupakuliwa ubwabwa, nyama, maharage, mboga za majani, afu unaenda ukiwa mzima alafu umeshiba. Soda zipo, juisi zipo na viatu vipo. Wataka kuwa mzima? Sije tunajuaga waka kuna mizuka, ukipanda hapo unaweza ukashangaa unachukua. Tukasoma mstari wa 7. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende. Mstari wa 9. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Unaona majamaa majinga sasa, kichwa kikubwa, akili hamna. Yaani nije kwenye kongamano hapo nirudi na ugonjwa, ni lazima upone katika jina la Yesu Kristo. Hata kama walikuwa wanakuona wewe unapoteza muda kuja kwenye kongamano, nenda ukiwa mzima, wajue kwa Yesu kuna uponyaji. Eti leo si halali, ni siku ya Sabato. Wewe yaani kama mimi unijeshi kwamba usiende kwenye kongamano na kupiga kipoti, usiende. Akajibu yule aliyefanywa kuwa mzima, ndiye ameniambia jitwike godoro lako ni uende. Basi wakamuuliza, aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana yule alikuwa amejitwika, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. 16. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi kwamba Ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Kumbe na wewe maumivu yanapoenda yanakuachia, anza kusema asante Yesu, asante Mungu kwa kumleta Askofu Mwemezi tukaijua kweli. Lakini sifa na utukufu ni kwa Bwana, kwamba asante Mungu kwa kutufundisha tukaijua kweli. Magonjwa yananyamaza kimya kirahisi sana. Kumbe kujua ndio chanzo cha kupona. Unaweza ukajifunga wewe kwa sababu ya kuona kupona haiwezekani. Moyo wako. Ndio maana kwenye Nahumu kule anakuuliza unawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa Bwana atayakomesha kabisa mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Je, unaona kupona au unaona mpaka ukalazwe government? Ukiona kupona nakwambia unapona leo. Kabisa, sio siri. Haleluya. Kupona ni rahisi. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. 17 Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Lakini nataka nikwambie hata leo Baba yetu wa mbinguni anatenda kazi hata sasa. Asikudanganye mtu. Twende Marko 10 mstari wa 46. Niende chap chap. 46. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. 47 Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48 Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwite. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50 Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. 51 Akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Kumbe Yesu hapa anawauliza, wataka nikufanyie nini? Kulialia haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Lete hoja zenye nguvu, sio kulia. Baba, mimi nilishaachana na waganga. Baba, nilishaachana na mizimu. Nataka kuwa mzima. Nataka wachawi wakiniona wakimbie. Baba, mimi nilishaachana na mambo ya ngoma za kienyeji. Baba, nataka pepo likiniona barabarani linipishe. Yesu anasema hicho. Huyu kipofu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza na wewe unataka nikufanyie nini? Kama unataka kupona, mwambie nataka kupona. Kama ulikuwa na migogoro ya ndoa, leo nataka nikitoka kwenye kongamano mume wangu apitie kunikumbatia. Yaani ndoa irudi upya. Ehe, ulikuwa ukubaliki. Watu tunalogagwa, ukubaliki kwenye ndoa, ukubaliki kwenye pesa, ukubaliki kwenye nzengo. Kumbe unataka nikufanyie nini? Useme. Mimi nashukuru tu. Kamanda, nilikujaga mara moja wakati sijajua. Nilipojua tu natembeaga mimi kama mimi, na huwezi ukajifanya unajua kuroga eti ukasimama ninakopitia. Yaani utafikiri umepitiwa na kifaru. Utakupitia utaenda ukafie huko.
Yesu alienda akamnyang'anya ufunguo shetani. Wewe kazi yako ni kujua shetani hana mamlaka na mawakala zake. Mwenye mamlaka ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hao wengine ni waigizaji. Hivi mimi nikijifanya ni Kingwendu nitakuwa Kingwendu? Si nimejifanya Kingwendu, si yupo? No. Sasa unatishwaje na Kingwendu feki? Unataka nikufanyie nini? Yesu anataka akufanyie kile unachotaka. Muda wako sio rafiki sana. Wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima? Basi shika maneno ya madhabahu hii utakuwa mzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina neno moja tu, nalo ni hili hapa. Tembea na maono ya madhabahu yako. Tembea na maono ya madhabahu. Kama wewe ni wa madhabahu hii, tembea kama madhabahu hii inavyotaka. Usiwe adui wa madhabahu hii, uwe rafiki wa madhabahu hii, ndipo utaziona baraka za Mungu zilizomiminwa mahali hapa. Maana tukiwa mahali hapa kuna wengine ni maadui wa madhabahu hii. Na mimi nataka nikuweke wazi ili upone kabisa kabisa kwenye kongamano hili. Sawa sawa? Madhabahu hii ina utaratibu wake. Amen. Madhabahu hii ina utaratibu. Adui wa madhabahu hii atataka tutumie mafuta hapa. Adui wa madhabahu hii atataka tukeshe tukilia hapa. Na wapo wengi wa namna hiyo wanataka tuwe na mifungo hapa. Lakini utaratibu wa madhabahu hii hakuna kufunga wala kukesha tukilia. Hapa kuna kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu tu. Kwa hiyo tembea na maono ya madhabahu hii. Tembea na maono ya madhabahu hii. Ukitembea kama madhabahu inavyotaka, nakwambia utakuwa juu sana. Utakuwa zaidi ya watu wengine, maana madhabahu itakubeba. Haleluya! Moyo wako ukiwa hapa utaziona baraka za mahali hapa. Mungu anamwambia Yeremia, mimi naliangalia neno langu ili nipate kufanyeje? Kulitimiza. Mungu anapoachilia neno hapa, anaangalia ni watu wangapi wamelichukua ili apate kulitimiza kwenye maisha yao. Haleluya! Mungu anapoachilia ufunuo kwenye madhabahu hii, mfano ile mwaka jana kwenye kongamano askofu alisema mwaka kesho ambao ndio mwaka huu utakuwa ni mwaka wa watii, watakaokubali na kutii watakula mema nini ya nchi. Lakini mwezi wa saba mwanzoni akasema mwezi wa saba utakuwa mwezi wa maajabu. Jamani, hamjayaona maajabu? Na mimi navyojua askofu aliposema ni mwezi wa maajabu, kuna waliopinga hapa, na hata sasa kuna wengine bado wanapinga, lakini tuliokubali tunayaona maajabu. Tunaokubali na kutii tunakula mema ya nchi hakika. Kwa hiyo rafiki yangu, usiwe adui wa madhabahu hii, usiwe mpinzani wa madhabahu hii, usiwe adui wa maono ya mahali hapa. Wewe uwe rafiki wa mahali hapa. Kuwa rafiki sio kuja kufanya usafi. Kuwa rafiki ni kutembea na maneno yanayonenwa kwenye madhabahu hii, ni kutembea na utaratibu wa madhabahu hii. Hapo umekuwa rafiki tayari, Mungu atakuhudumia kwa sababu yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Uliza rafiki yako, ndani ya moyo wako kuna neno gani? Kitu gani kiko moyoni? Maana mwingine anasema askofu amesema tulime tumbaku. Hivi kweli? Na hata sasa kuna mijadala inaendelea nje, lakini cha ajabu mpaka ndani. Alo, wewe ukitaka kufanikiwa, tembea kama madhabahu inavyotaka. Acha mambo ya maswali. Haleluya. Achana na maswali yatakupotezea muda. Tembea kama madhabahu inavyotaka. Ukiambiwa hakuna mfungo, usifikiri Mungu hatajibu. Jamani, hapa hatufungi, Mungu anajibu, ajibu. Mungu ajidhihirisha, anajidhihirisha.
Swali langu, je, huwa tuna mifungo hapa kwamba Alhamisi tunakuja kufunga toka asubuhi? Tuna mifungo ya kukesha kulia hapa, lakini Mungu si anatenda? Wewe kama hajatenda kwako, unalijua baraka toka 2016 niko hapa. Toka maisha yale ya mwanzo unayajua. 2016 na sasa zinafanana. Mnoma sikabadilika jamani. Hata bila mfungo Mungu anatenda. Haleluya. Mungu hatendi kwa sababu tumefunga. Mungu anatenda kwa sababu neno lake tumelishika. Neno la Mungu likiwa ndani yako, Mungu atatenda kwa sababu ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuanzia leo, yale maswali mnayo wengi hapa, tuko hapa, lakini bado tuna taratibu za madhabahu zingine. Bado tunameng'ang'ania mambo ya mafuta, na hata hapa mnatamani kama tungesikia tangazo la udongo wa upako, lakini Mungu hatendi kwa sababu kuna udongo. Mungu anatenda kwa sababu kuna neno lake. Mungu anatenda kwa sababu kuna neno lake lililo hai. Haleluya. Mungu hatendi kwa sababu kuna maji ya upako. Mungu anatenda kwa sababu kuna neno lake lililo hai. Kaa kwenye neno la Mungu, Mungu atatenda kwako. Ng'ang'ana na neno. Tikisa jirani yako, mwambie achana na mafuta, wewe uko nje na madhabahu wewe. Achana na udongo, unajipotezea muda wako. Sikiliza, kama unatumia udongo huko hapa, wewe haupo kwenye madhabahu. Na ndio maana mambo yako hayaendi vizuri, yanasuasua kama mtandao wa mtandao fulani hivi. Sio Radio Divine lakini. Maana Radio Divine iko super, sema amina. Haleluya. Kama bado unalialia unataka ni kesha ya kulia na kufanyeje, wewe uko nje. Ng'ang'ana na maono ya mahali hapa. Alhamisi na Ijumaa tuna ibada, tulia kwenye hilo hilo. Jumapili inaanza ibada asubuhi, ng'ang'ana kwenye hilo hilo. Mambo ya mifungo achana. Mambo ya kulialia lialia achana nayo. Mambo ya kwamba askofu hajaja kuniona achana nayo. Maana mwingine anasema askofu hajaifika kwangu, mchungaji wangu hajaifika kwangu. Maono ya madhabahu hii, kila mtu anang'ang'ania na neno, anang'ang'ana na neno. Ng'ang'ana na neno, ng'ang'ania neno lako. Hapa ni sehemu ya kusemea Mungu. Mungu tukija sisi hapa, Mungu anaachilia ujumbe wake. Ukishapata ujumbe wako, katembee na huo huo. Haleluya, haleluya. Kongamano fire. Mchungaji Jakobo kasema, moyoni mwako usibebe watu. Si mtu alikukwaza mpaka leo bado umemng'ang'ania, na mpaka sasa unapanga kuhama kanisani kisa kuna mtu amekukwaza. Sikiliza, sisi tulishakwazwa sana, tulishasemwa sana, lakini tumeng'ang'ania hapa. Hatujang'ang'ana kwa sababu kuna nini, tumeng'ang'ana kwa sababu kuna neno la uzima hapa. Na wewe ng'ang'ana hapa. Pastor Ezekiel kasema mtu akiniambia nisiende kongamano nampiga kikumbo. Haleluya. Mimi Baraka sikupigi kikumbo na kuburuza hakika. Hey! Yaani mimi ukiniletea kuleta uzuri wachache wanaelewa. Na kuuliza kwanza kutoka asubuhi umekula? Sema nenda katafuta chakula kwanza uje tuzungumze. Hapa kuna uzima. Maneno maneno ya watu achana nayo. Mtu akikwambia pale ni Freemason, mwambie ni sawa, na ndio nilikuwa naitafuta hiyo hiyo bora iko pale, nimeshafika safi. Haleluya. Mtu akikwambia pale wana upendeleo, mwambie mimi ndio mwenyewe. Yaani kama wana upendeleo mimi ndio nimefika pale. Ng'ang'ana hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema pale hawaendaji msibani, mwambie hicho ndio nakitaka, maana kama haendi msibani na maana ratiba ya msiba hawana, wana ratiba ya kuishi. Na mimi nataka nikaishi pale. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu umesema hivi, na tembea na maono ya madhabahu yako. Sisi tumekuja hapa tunasikiliza. Baada ya kusikiliza tunatakiwa tusikie. Askofu ashafundisha hilo somo, si ndio jamani? Kusikia ni kutembea katika kile kilichonenwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa kusema hivyo, mambo ya wengine achana nayo, utaratibu wa madhabahu zingine achana nao. Tembea na utaratibu wa madhabahu hii ya ukombozi na urejesho.
Utaziona baraka, utauona uzima, utayaona majibu yako. Usiwe adui wa madhabahu hii tena. Adui ni yule anayepinga mipango ya hapa, adui ni yule anayepinga maono ya hapa. Usiwe mpinzani tena, tembea kwenye neno la Mungu. Haleluya. Mwingine anasema hajasoma hata neno. Wewe neno ndio hili nalisema. Yeremia ile 1 mstari wa 12, kuanzia 11 Biblia imesema Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Sawa sawa eh? Unaona nini? Anaanza kujibaraguza pale, maana anaona msi mfito kama mrozi simefika wapi wapi, anasema umeona vyema. Mimi naliangalia neno langu ili nipate kufanyeje? Kulitimiliza. Na wewe shikilia neno la Mungu ili apate kulitimiliza katika maisha yako. Haleluya. Maana Mungu anaangalia neno, haangalii una sura imekaa kama nani, anaangalia neno lake limekaa vipi moyoni mwako. Kama liko vizuri moyoni mwako atakutendea. Kupitia kongamano hili, chukua neno moja tu la uzima itakusaidia maisha yako yote. Chukua neno moja la uzima itakusaidia. Achana maneno mengi mengi, chukua moja. Haleluya. Na neno moja ni ile ambayo ni la Mungu. Haleluya. Mungu ana maneno, Mungu ana neno. Sawa sawa jamani. Kongamano fire. Kongamano fire. Naona watumia mafuta mpo wengi, mmeniunia kweli. Achana na mafuta upako. Madhabahu hii haina utaratibu wa mafuta upako. Kama ni ya Mungu ni kule, hapo huo utaratibu haupo. Hey! Hapo utaratibu wa moto wa upako haupo. Hapa kuna neno la Mungu lililo hai. Mambo ya tunafunga hapa hayapo. Hapa tunamwamini Mungu aliye hai. Mambo ya kukesha, mbona pale hawana nikesha? Hatukeshi ili Mungu atuone, tunakesha kwa sababu Mungu yupo na tunamtukuza Mungu aliye hai. Kakesha ukipanga mipango yako huko nyumbani. Haleluya. Wataka waige wachawi. Wachawi ndio wanakesha usiku. Sisi Wakristo tunalala usiku. Haleluya. Wachawi wao muda wao ni usiku. Sasa sisi tukija hapa ndio maana wote tukishaji mpaka saa 9 mida ya wachawi, saa 6 tunaenda kulala nyumbani. Haleluya. Sasa mwingine analalamika, mbona hatukeshi pale? Madhabahu gani haina mikesha? Kuna mpendwa mmoja nilienda kule Mongoro, nikamwambia mbona wewe kanisani? Juzi tu hapa. Kaniambia huko nyumbani, nikamwambia acha, wewe unaenda kule. Akaniambia kuna mchungaji mmoja alikuja hapa akaniuliza unasali wapi? Nikamwambia kwa Mwenyezi. Akasema hivi pale kanisani kwenu kuna mifungo? Hapana. Mbona mfungi? Yule sio mtumishi wa Mungu. Sasa mimi niwaulize maswali. Hivi kweli wote hao wote tumekuwa wajinga kweli? Tukae hapa tunadanganywa danganywa hatuoni chochote cha Mungu? Eti jamani, hapo wote hatuoni neno la Mungu, hatuoni nguvu ya Mungu? Si tunaona jamani? Lakini je, tunafunga? Tumefunga mawazo machafu, hatufungi kula, tunafunga mawazo.